Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
DC wa Instagram Mwijaku amekutana na Diamondplatnumz wakati akiwa anaelekea huko Dubai na akamwomba ushauri kwa sababu story ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Mwijaku na mke wake wameachana. Sasa Mwijaku alipokutana na Diamondplatnumz kabidi amuombe ushauri, bwana, mimi bwana na mke wangu mambo kama si shwari, ni nini ambacho unanishauri? Diamondplatnumz akamshauri. Nakupa nafasi uitazame hii video, ila kabla sijakupa nafasi ya kutazama video hii na kukumbusha kusubscribe, lakini pia najua utakuwa na maswali. Huyu Mwijaku swaga anamzungumziaga sana vibaya Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini sasa Diamond ana play naye fair kama hivyo? Wamekutana wanaongea, hamkasiriki, hammind, hamwambii chochote, hamwambii bodyguard wake amfukuze, lakini pia kasimama naye kampa ushauri. Najua utakuwa unajiuliza vitu vingi sana. Acha nikuambie kitu kimoja kabla sijakupa nafasi uitazame video hii. Unajua wasanii wanahitaji sana kuongelewa hususan kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo wanapotokea watu kama wakina Mwijaku, wakina Baba Levo, wakina Doto Magari na wengineo wakiwa wanaongelea kwenye mitandao, kwao ile huwa ina faida kubwa sana. Mfano, unaweza ukaona leo Mwijaku anamuongelea vibaya sana Diamond kwenye mitandao, anamuita Mwambwino, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo huwa anaviongea maybe si vizuri. Ile inakuwa ni biashara, lakini pia ina flavor msanii, kwa sababu msanii ukiwa superstar inabidi uongelewe kila siku ambayo inaitwa leo, iwe kwa mazuri ama kwa mabaya. Na ndio maana unaona hapa Diamondplatnumz amekutana na Mwijaku na wanazungumza, lakini wakija mitandaoni huko wanacharuana, Mwijaku anamcharua Diamond hapa na pale, lakini pia inaweza kafika wakati mwingine unakuta Diamond analipa pesa ili aongelewe vile, you understand? Kwa hiyo usijiulize maswali mengi, kwa nini Mwijaku na Diamond amekutana na wanaongea wakati waga wanatukanana, ama Mwijaku waga anamuongelea shombo Diamond kwenye mitandao. Najua utakuwa ushanielewa. Hebu tazame hii video na usikilize ushauri ambao Diamondplatnumz amempa Mwijaku alipokutana naye airport wakati akiwa anaelekea Dubai.
Ndugu yangu nimeachika, unanishauri nini? Eh?
Ushauri kwanza, kama ulivyoshauri wewe, kuzini sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri kweli.
Kuhakikisha kwamba lazima usuluhishe. Mimi sishauri kuachana ndoa.
Nisikoni pambana.
Nalo suluhisha, magombano yapo, ugomvi kawaida katika familia.
Ndio.
Yule ni mke wetu, tumehangaika naye, tumeishi naye vizuri.
Kweli. Kweli.
Changamoto kawaida. Shemshem na kuombea msamaha, na kuombea msamaha, namuombea msamaha Mwijaku kwa niaba.
Niombe msamaha ndugu yangu. Alice, msikilize ndugu yangu.
Shem, tafadhali. Tumepitia kipindi kigumu sana na msamaha ukiwa usipouleta naona zidi kupitisha kwenye kipindi kigumu.
Kabisa.
Please Shem.
Nisamee ndugu yangu.
Tumalize ile kitu.
Nakwenda kuomba msamaha. Nakwenda ndugu yangu.